Bwana Yesu Kristo atukuzwe Ngomeni. Kwa majina naitwa Martha Dominic Kiaya.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza ni kuhusu mimi mwenyewe. Nilipitiliza ujauzito kwa muda wa miezi 10.
Maana ulikuwa ni mjamzito, mimi kama nimepitiliza kwa na miezi 10.
Baada ya hapo nikawa naumwa, nikienda hospitali napimwa, naambiwa mbona njia ni nzuri, lakini mbona hujifungui?
Sawa.
Madaktari wengine wananiambia muda bado.
Kwa mimba ilikuwa imepitiliza kwa na miezi 10. Sasa baada ya kufika hapa kwenye maombi kujiungamanisha na kuhani Musa Richard Mwacha, nini kimetokea?
Nilikuja tu ndo mara ya kwanza na sikujua ratiba yoyote.
Baada ya kufika sasa na maombi yalipofanyika,
Yalipofanyika kufikia mida ya saa 9 tukaondoka. Nilipofika nyumbani nikaumwa. Usiku ule ule nikapelekwa hospitali saa 10, nilipelekwa saa 9. Saa 11:30 nikawa nimejifungua.
Yaani umekanyaga ngomeni siku moja tu. Siku hiyo kwa unatoka hapo unarudi nyumbani na kujifungua salama. Na mtoto ndio hapa sasa.
Ndio. Ndio huyu.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Shuhuda pili.
Shida yangu ya pili ni kuhusu jirani yangu. Jirani yangu toka usichana wake alipovunja ungo hakuwahi kunawa uso, alikuwa anaoga tu kuishia hapa.
Ngoja. Manake hapo hilo ilianzia kama na miaka
13.
13.
Sasa hivi ana umri wa miaka 27.
Kwa hapo naona miaka kama 10 na ngapi? Manake hajawahi kunawa uso kabisa
Wala kichwani.
kwa miaka 10 na kitu.
Na macho alikuwa anasikia kama mchanga mchanga.
Kwa hiyo apitishi maji kabisa usoni si miaka yote hiyo.
Mimi nilikuwa sina hata mazoea naye, mimi ni fundi kusuka. Alipokuja kusuka kama vile mwehu mwehu macho yake anavyoyachezesha. Nikamuuliza una tatizo gani? Ndipo akanielezea hilo tatizo lake.
Kwa sasa alikuwa hawezi kabisa kuweka maji kuanzia kichwani.
Akiweka maji ya walali hata siku 3 hivi anawasumbua, anaumwa sana kichwa.
Anakuwa anauma kichwa.
Hadi wanamfunga kamba.
Kwamba amechanganyikiwa kabisa. Kwa akishapitisha tu maji kichwani kuja usoni anachanganyikiwa mpaka anafungwa kamba.
Ndio.
Kwa hiyo ikampelekea kuwa anaoga tu kuanzia shingoni kurudi kwenda chini kwa miaka 14.
Ndio, na mvua ikimnyeshea ndo shida kabisa. Kwa alikuwa anajihadhari sana na mvua. Alivyonieleza hivyo nikamwambia basi uje jioni, mimi nina mafuta ya nguzo ya moto kutoka Ngomeni.
Kutoka ngomeni.
Akaja, alivyokuja nikamwekea tu tone moja huku na lingine huku kwenye macho.
Kwenye nini sasa?
Alivyoenda nyumbani kwao alilala, asubuhi yake ile hali ya mchanga mchanga hajaisikia. Akajaribu kunawa uso, hakuna kitu kilichotokea. Na baada ya hapo akaona ajimwagie kichwa chote, mpaka saizi anaoga, ana kama miezi 3.
Na anaoga vizuri kabisa sasa. Hilo tatizo limepotea.
Anaoga vizuri. Ndio.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi makubwa. Ongeza tena vigelegele vya kutosha.